أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكن ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsir Surat Al Imran. Tumefika part 41, 41 na aya 179. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaibi walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha faaminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun 'azim. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bih yawma alqiyamah walillahi mirathu as-samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Akhawati alazizat, Allah subhanahu wa ta'ala anapompa almu'min ibtilaat, Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumjua, kumiz, kutizama nani huwa alkhabith na nani huwa at-tayyib, ay nani huwa alikuwa albatin alfajir katika nafsi yake, anojifanya ni mu'min walakin huwa si mu'min wa kweli. Upesi anapopata mtihani ala tul akakufuru, ambapo hana ikhlas billah subhanahu wa ta'ala. Na kumiz baina almu'min at-tayyib au almu'min alikuwa batini yake ndani yake sabir na muti' lillah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inno anapowapa mitihani bin Adam ni sababu yake ni hiyo mbili, kujua as-sadiq wal ghair as-sadiq, kujua al-munafiq na kujua al-mukhlis. Fa Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa sharia yake ya jihad fi sabilillah na kuinfiq fi sabilillah, ile kutoa pesa kuinfiq fi sabilillah liajili apate kujua nani al-mukhlis katika ile amal na nani alikuwa si mukhlis katika ile amal. Falidhalika mtu yoyote Allah subhanahu wa ta'ala anapompa mtihani, sio masala jihad, mtihani wowote atakumtizama yule mtu, hal mukhlis lillah, hal mu'min haqi imani lillah subhanahu wa ta'ala, hal yeye yuko tayari kwa chochote Mwenyezi Mungu atakompa. Fa idha kan undani wake ndio ulikuwa kwenye dhahiri yake, fa idha ni yeye almu'min almukhlis. Ama idha kan undani wake tofauti na udhahiri wake, upesi ule undani wake wajulisha kwenye udhahiri wake. Bima maana ikiwa mtu ajifanya yeye ni mu'min na kadha al-akhiri, thumma akapata mtihani ala tul, wamwona kabadilika 180 daraja, si yeye ana kufuru au na kadha. Na taban hapa tutaleta baadhi alqisas, tamam. Fa Allah subhanahu wa ta'ala asema hatta yamiza, ay yufarriq baina tilka al-umur al-insan, apate kujua yamiza ma baina al-khabith wa min at-tayyib, nani katika hao. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala sema kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib. Unapopata mtihani wowote katika dunia hujui hikma yake wala hujui ghaib ila Allah subhanahu wa ta'ala mwana kujua. Hakuna mtu anaojua, na Mwenyezi Mungu hamtolei mtu akamwonyesha ile ghaib, sangine ile kitu kilofichika. Lesh? Lianno aslan ni hikma kwa Mwenyezi Mungu, wewe hujui kila kitu. Subhanallah. Na wakwambia mtu ukapata mtihani yoyote katika dunia, subhanallah, wakwambia ikiwa wewe kile kitu ulichokipata wakiona ni shari, kumbe ni kheri yako. Faidha nakwambia ikiwa utaiona qadari ya Mwenyezi Mungu aliyokuandikia, fabasi utashukuru zaidi, utasema utaitaka qadari ya Mwenyezi Mungu, hutataka kitu unatoka wewe mwenyewe. Lianna subhanallah, an-nafs yataka kitu ambapo pengine hakina kheri na wewe, na Allah subhanahu wa ta'ala akupa ile mtihani kukukis imanik, hal wewe min al-khabith au wewe min at-tayyib. Subhanallah. Farabbil alamin wakasema aliposema wama kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha. Yani Allah subhanahu wa ta'ala hampi ibadi wake yote kujua mambo ya dhamair au mambo ya ghaib, illa mwenyewe kawachagua, kawastafi, kawakhtar, اللي huwa nani? Rusulihi, anaotaka kuwapa hii risala na kujua baadhi alghaib Allah subhanahu wa ta'ala, na kujua awamir Allah subhanahu wa ta'ala, wapa hii hikma yake nini.
Farabbil alamin atuamrisha faaminu billahi wa rusulihi, faaminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun adhim. Subhanallah. Taban haya mazungumzo yote akhawati lilmu'minin, almu'minin, mie wewe na mtu yoyote. Fanasal Allah an yaj'alna min almu'minin almukhlisin, kwa sote ya Rabbi Karim. Akhawati alazizat, hapa twende tukajue innu Rabbil alamin atuambia faaminu billahi wa rusulihi. Yani subhanallah, ukafikwa na lolote eka imani qawi billah wa rusulihi, imanan haqiqiyan, na uendelee na taa yako, ukamate zaidi taa yako subhanallah, na usitizame inna huu mtihani kanipa Mwenyezi Mungu, pengine mimi nimefanya kadha na mimi nimefanya kadha. Subhanallah, si vibaya kujiuliza nafsi yako, pengine nimefanya madhambi fulani, Mwenyezi Mungu kanipa haya mtihani kwa ajili nirudi kwake, ni uzuri. Pengine mimi niko kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kanipa mtihani wake kwa ajili nipate kuzidi imani, ni uzuri. Lakini usifikirie lidaraja ukafika katika wasawasi shaitan akakutoa kwenye msingi wa iman na msingi wa taa. Hapo ndo mushkila yenyewe. Subhanallah. Farabbil alamin atuambia faaminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu. Wa in tu'minu, ona hapa wa in tu'minu akusudia imanan sadiqan, imanan haqiqiyan katika moyo wako. Halafu akasema watattaqu, yani ikiwa utakuwa ni mcha Mungu kwa taa Allah subhanahu wa ta'ala na uondokane na maasi yake, falakum ajrun adhim. Fa idha mna nini? Kuna thawabun adhim wa jazilu min thawab hadha. Sitajua jawab ajrun adhim nini? Alla wa huwa jannatullah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Naisoma tena aya, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaybi walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha faaminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun adhim. Kutokana hii aya, akhawati alazizat, wacha nikupeni qissa katika qisas ambapo nilikwambieni inna subhanallah, binadamu unaposikia qissa ya mtu mathalan alikuwa katika njia so ya istiqama thumma akatubia, wajua kama kweli hatuna ila kumwelekea Mwenyezi Mungu na hatuna ila kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fantakupeni hii qissa haqiqiya, tamam, qissa waqiiya, na mtu mwenyewe katoka kaisema hii qissa. Subhanallah, asema huyu mtu, huyu mwanamtoto wa kike, enno yeye kafika time age yake yani ya kuolewa. Subhanallah, la hajaolewa wala watu wakawa mtolea tolea maneno, mwambie wewe mpaka sasa hivi hujapata mume, wewe hivi wewe hivi hivi. Thumma asema maisha yake yeye na babake na mamake na ndugu zake nyumbani sana maskini. Taban hii qissa sio hapa Oman, hii qissa katika nchi za Kiarabu. Subhanallah, asema umaskini wetu lidaraja inno babangu hana kazi ya moja kwa moja, ana kazi ya nini? Ya siku kwa siku. Yani leo afanya kazi atapata kama kipesa riali riali mbili tatu ndo wanaweza kula. Nyumba yetu asema si nyumba ambapo usema hii nyumba waishi binadamu. Subhanallah, asema maisha yetu mabaya kabisa. Na kila siku asema najiuliza nafsi yangu, ya Allah, lini atabadilika maisha yetu? Almuhim, mtoto wa kike kasema yote ya nafsi yake ile kwa kuwa watu wapate kuweza kuongoka kwa hii kisa yake. Asema subhanallah, la mimi wala babangu wala mamangu wala ndugu zangu, la hatusali wala hatufungi, na ikiwa twafunga twajionyesha, lakini kila mmoja ala nyuma ya mwenzie. Subhanallah, asa tuko mbali kabisa na taat Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, siku hiyo kafungua kama ninavyokuambieni. Ala fikra, akhawati alazizat, hii telefon tulikuwa tunazo upande neema na upande nakma. Neema ikiwa wewe utatizama mawadhi za kukuzidisha imanan fi qalbik ni uzuri sana, na nakma ikiwa utatizama mawadhi ilikuwa ya kuvunja imani yako. Wahina naqma, subhanallah. Fahaqiqatan huyu mtoto wa kike akasema siku hiyo, asema afungua YouTube, na mimi haya mazungumzo nilikwambieni kuhusu hizi dhikr, na insha Allah biidhnillahi taala kila nitakuwa nakumbusheni ya akhawati, hakuna kama hizi dhikr nakwambieni sasa hivi. Nilikwambieni kabla audio zilizopita na still nakwambieni hakikatan nitakufundisheni hata bin adam vipi unavyoweza kuzisoma hizi dhikr, na nitakwambieni insha Allah, lakini insha Allah wacha tumalizeni hii qissa. Subhanallah, asema nilipofungua YouTube siku hiyo, asema ikanitokea ghafla wazungumzia an salatu librahimia, na hii maudhu nilikwambieni kumsalia mtume bihadhi sigha, nikakwambieni salatu librahimia, yani wasema hivi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Unavyoweza kwa adadi unaweza kwenda na kurudi, lakini una yaqin, na hii ndo point ya hii maudhu, alyaqinu billah. Almuhim, asema nilivyosikia nikasema hawa ndazimu nini mimi kumsalia Allah subhanahu wa ta'ala, si sali nikasali salati ibrahimia, alafu ajiuliza ndo nini salati ibrahimia, hajui. Siku hiyo kakaa kidogo, yamtokea maudhui hizo hizo, mara sheikh fulani, mara mtu fulani, yani kaino risala kutoka Allah subhanahu wa ta'ala juu yake yeye, ino ya abdi tubi waudi ilai, utaona nitakokufanyia. Subhanaka Allah rabbi. Almuhimu, ule mtu wa kike asema kila nikafungua yantokezea hivi yantokea wahakadha, nafsi alkalam nafsi alkalam, mara sheikh fulani, mara mtu fulani, mara asema siku hiyo basi nilivyofungua nilivyoona maudhui yazungumzia hivyo fa salati ibrahimia, asema sijaisikia ile nini video yote, nikaona bora nitizame comments watu wanaandika waandika nini. Asema kila mmoja anaandika na kai, naam, hii salati ibrahimia ni uzuri, nimehisi baraka yake, nimehisi kadha. Asema nikatashajaa, asema nikaanza kumsikiliza uzuri ule sheikh asema nini. Asema nilivyofunga, asema nini telefon, nikaenda asema kutawadha. Subhanallah, asema nikamwelekea Mwenyezi Mungu awal mara katika maisha yangu, lakini asema sikusali sala ya faridha wala sala yoyote Allah subhanahu. Asema nikaanza kusali salati al-Ibrahimia kwa sigha nilo inavyosemekana na kwa mujibu ninavyoweza. Asema subhanallah, ikaanza moja moja lafunguka, ikaanza sema moyo wake kuingia shauq kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, akaanza kusali. Alivyoshaanza kusali sasa, mamake na ndugu zake nyumbani na babake wakawa mcheka, waambia wewe kwa wewe sheikh, asema na wanyamazia. Asema subhanallah, baada ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na huku asema naendelea kumsalia mtume, asema ikanijia shauq kwenye kalbi, tauba, kutubia, inno kwa nini mimi nenda wazi. Asema nikaanza kutahajib. Asema akhawati, sisemi uongo, ino baada nilivyokuwa mimi naendelea hivyo sasa, nikaanza kuwaombea wazee wangu wahidike na wao. Asema siku hiyo wazee wangu, mamangu na ndugu yangu, asema waombe hivi, basi tuombee na sie. Asema nikawajibu nikamwambia, naam, mimi naombea, lakini muonaje na nyinyi mujaribu kaje kwa njia hiyo mumsalie mtume salatu ibrahimia. Basi asema mamake na ndugu yake wakasema zeni, akasema nyie fanyeni hivyo, subhanallah, Mwenyezi Mungu atatufungulia inshallah. Asema subhanallah, ile siku mamake na ndugu yake asema wameanza kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, asema imepita basi takriban labda siku mbili tatu, yaja telefoni kwa rafiki baba yao, amwambia fulani nakutaka dharuri uje. Kwenda kule babake asema arudi nyumbani alia, asema mwajua kama nimepata kazi kwa rafiki yangu kazi, asema kanitafutia kwa mtu, nimepata kazi ya kimwezi, ino kila mwezi apata mshahara, sio ile kuhangaika mara huku mara huku, akapata kijipesa kidogo. Asema ikawa faraji ya kwanza hiyo, babangu kapata kazi.
Asema subhanallah, na mimi kutafuta tafuta kazi. Asema na mwenzangu mmoja akamwambia vipi, kuna pahali waonaje tu apply kazi, subhanallah tuweza labda kupata. Asema nikapeleka CV yangu, maana alikuwa kasoma. Asema nilivyopeleka ile CV yangu, subhanallah, yule mtu alivyoiona ile CV, huyo kijana alivyoiona, asema akanipigia simu akamwambia we fulani, akamwambia naam, akamwambia basi mimi nataka kukuona. Asema nikamwambia rafiki yangu kuna huyu mtu kataka kuniona, subhanallah, labda nitapata kazi, maanake kaipeleka huko. Kwenda huko alivyomuona tu yule mtu kijana, akamwambia katika nafsi yake, akazungumzia nafsi yake yule mwanamume, kama huyu mtoto wa kike ndio nataka kumuoa, kwa ajili alikuwa akajifunika uzuri na ile jalbab lake, ni maanake katubia, kaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Subhanallah, asema Mwenyezi Mungu akajalia nikapata mume ambapo sijategemea, ana markaz, ana hasab wa nasab. Asema babangu kapata kazi, mamangu na ndugu yangu wote wakaelekea ila Allah subhanahu wa ta'ala. Asema subhanallah, nyumba tulikuwa twaishi, baada ya muda, asema kwa uwezo wa kidogo nilikuwa nao na uwezo wa babangu tukaweza kuhama nyumba nyingine, wakaishi maisha mazuri wazee wangu. Asema pale pale, asema ikakaa muda ikanijia aya waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Asema nikajua inna bin adam anakuwa mbali na dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, ila atakuwa ataishi maisha dhanka tamaman, yani maisha ya tabu, mashakil kila pahali, balaa kila pahali. Fa subhanallah, mimi nilivyoisikia hii qissa haqiqatan, yani nikazungumzia an rahmat rabbil alamin, vipi rabbil alamin yani kamteremshia rahma huyu mtoto wa kike, birahma walikuwa hawasali kabisa, lakini Mwenyezi Mungu kamwonyeshea kila njia apate kutubia yeye na wazee wake wakaelekea. Subhanallah. Fa idhan akhawati, Allah subhanahu wa ta'ala atupa mitihani. Almushkila, mimi nitakwambia ni kitu kimoja, mushkila bin adam sometimes anapokuwa na mitihani akamwelekea Mwenyezi Mungu, atizama ule mtihani utakaa vipi, utaelekea, utaondoka, utanini. Al-asas al-mafrudh unapomwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, usitizame ile mushkila wako, tizama wewe umwelekea nani? Umwelekea Allahu Akbar, Allahu kabira. Inzen Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukishamwelekea tu akhawati, hata ule mushkila wako utausahau. Limadha? Lianno yatosha ile sakina wa tumanina wa ile wahisi mahaba wa maiyati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa pamoja na Allah, ile peke yako ya kutosha. Baada dhalika yanakuja yatakuja 100%, lianno umemwelekea Allah, hujamwelekea bin Adam. Subhanallah akhawati. Fa idhan الذكر، الصلاة الإبراهيمية، والاستغفار، والحوقلة، نزيدشاني لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Subhanallah. Tujeni kwenye aya اللي huwa aya nyingine, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyamah walillahi mirathu as-samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, yani walikuwa babakhili, anil infaq, kutoa zaka zao, kutoa mali yao, kutoa sadaka zao, nzen na kunfiq fi sabilillah, kunfiq kwa wazee wao, kunfiq kwa wake zao, kunfiq kwa watoto wao, inno wao kwa ubakhili. Fa idhan hii kitu ni khairu juu yao, manfaa ya dunia yao na akhira yao, kwa ajili nini? Wakificha kile waliokuwa nacho. Bal Allah subhanahu wa ta'ala anambia hiyo sharrun juu yenu, madhara juu yenu katika dunia na katika akhira, kwa kuwa mtu kuwa ni mbakhili. Allah subhanahu wa ta'ala hampendi mtu mbakhili. Nakumbuka wallahi, labda nyuma ya mwezi tu, kuna sheikh mmoja aitwa Sheikh Uthman Ali au Uthman nani simjui, lakini Uthman yeye ni asili yake Msaudia. Wallahi kazungumza kipande kimoja tu, asema ya akhwani, alikuwa kwenye msikiti atoa lecture mawaidha yake, asema ya akhwani na wanasih. Wallahi subhanallah, yani maneno yake haq, lianna Allah subhanahu wa ta'ala akasema hampendi mtu bakhili asili yake. Fa asema ya akhwani, akawajia mtu kumposa mtoto wenu, huyo mtu mtawa asali, hatoki sala zake tano nyumba wapi msikitini, na qiyam al-layl na al-umra na al-hajj na yote hayo, lakin ana sifati al-bukhl, mbakhili kama yeye hakuna. Fabasi nasiha, msimwozeshe mtoto wenu, lianno ataishi ndani ya dhank, ataishi kwenye nar dunia qabla al-akhirah. Hadha sema alla huwa al-bukhl.
Na Mwenyezi Mungu alisema nini? Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna. Hapa kazungumzia al-bukhl na kuna ayat zingine kazungumzia al-bukhl, lano kitu al-bukhl kitu kibaya kabisa. Na hapo pia nikishamaliza hii aya nitakupeni kisa hakikia, kisa mtu namjua na yeye mwenyewe hakikatan. Kanaambia ukhti, unapotoa muhadhara itoe kisa yangu ipate kuwa ibra kwa watu. Subhanallah. Fa idhan akhawati, wala yahsabanna, yahsabana, usifikirie hao waliokuwa nini, yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlih, walikuwa bakhili kwa aliokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa kwenye fadli zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasifikirie wanapofanya ubakhili hawatoi zaka zao wala sadaka zao wala chochote, ni khairi juu yao kwa kuwa wameyakamata mali yao, bal huwa sharrun juu yao kwa dunia na akhira. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, wa Mwenyezi Mungu atawajalia kama ni sayutawaquna kama qilada nzen cha kwenye moto. Mwenyezi Mungu atajalia ino yawm alqiyama waburuzwa katika anaqi nar. Subhanallah. Yo lillahi mirathu samawati wal ardh. Hii mirathu Allah Subhanahu wa ta'ala huwa ardh samawati wal ardh ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Fa ile kwa unachokimiliki cha Mwenyezi Mungu. Falimadha tabkhalina bi amwalillah, kwa nini ukabakhili kwa mali ya Mwenyezi Mungu? Wallahu bima ta'maluna khabir, Rabbil alamin khabir, na ajua kila mmoja anatoa mali yake akampa huyu, akatoa zaka zake na sadaka zake na yote anajua Allah Subhanahu wa ta'ala. Na aliokuwa mbakhili ajua huyu mbakhili kwa mkewe, kwa watoto wake, kwa nani wake, ajua yote, na hayo yote yatamrudia fi dunya wa fil akhirah. Akhawati alazizat, fahamna kitu kibaya kama ubakhili, na hakuna kitu kibaya katika dunia kama kuwa mbakhili kwa mkeo na watoto wako na mamako na babako. Wakwambia kitu sadaka ya kwanza uifanye watu ahli baitik. Sadaka ya kwanza ahli baitik, walishe, wanemeshe, wape, uishi nao maisha mazuri. Akhawati alazizat, na kisa hapa mimi mwenyewe imeniliza hakikatan wa biamana, si wadanganyi, biamana inno mpaka usingizi ulinruka usiku bijad, sikulala siku nzima. Na huyo mwenzangu hata sijamwambia, sijampelekea message nikamwambia inno ulivyonielezea kisa yako sijalala, najua nitamzidisha uchungu wake. Akhawati, na mwenzangu namjua huyu fulani, tuzungumza tukacheka mimi na yeye, lakini siyajui mashakili yake kusema la haki. Lakini iko siku moja nilizungumza na mwenzangu mwingine akamwambia namuona fulani azungumza acheka, lakini namhisi katika nafsi yake kama ana mashakil makubwa katika maisha yake, lianna uso wake bahit, kila siku waumwa, imemjia maradhi ya moyo, kafunguliwa kastara, kafanyiwa operation wa nini wa ghudda, yani kila siku ana mashakil muayyan. Nikamwambia huyu haiko tabii. Imefika masiku, na hii maudhu sarahatan si zaman sana, kabla ya wiki mbili kafa mumewe. Nikaenda nikamuazi, nimekwenda kumuazi siku ya tatu kwa ajili sijaweza kumuazi siku ya kwanza na kwenda mazikoni, na pili kwa ajili nilikuwa naumwa kusema la haki. Nikaenda siku ya tatu nikamwomba msamaha, nikamwambia nisamehe, sikuweza kuja min alawwal, bijadi nilikuwa naumwa sana, sikuweza kuja. Ala kulli hal, tukakaa tunamsubirisha nini, azungumza kawaida, acheka kawaida, kaina huyu mtu hajafiwa na mume. Na mimi najua ndo nini mtu kuondokewa na mume, yani nimeona watu wengine vipi huzuni zao. Bas kila nikataka kuondoka naambia la ukhtika, kila nikataka kuondoka ukhtika, sijasadiki umekuja nipate kuzungumza na wewe na nini na nini na kadha kadha. Almuhimu katika kukaa kanielezea vipi maana imemjia huyo mume vipi, mathalan sakarat almaut ilivyomjia kadha la akhiri. Almuhim nilivyoondoka akaniambia ukhti, nakuomba sani yako usinqati, kila baada ya muda njoo. Nikamwambia inshallah wala yahimmish, lene haiko mbali na mie sarahatan. Almuhim jana nikasema nende nikamwamkie, yani muda sijakwenda, nikasema nende nikamwamkie. Nimekwenda huko tukapikia tume naye. Almuhim nikamwambia nikishasali maghrib naondoka. Akaniambia hasha, kuondoka huondoki ukhti, mimi sijasadiki umekuja na hakuna mtu nyumbani, nikomee na wewe na hawa watoto wangu waliokuwa wako chumba kingine. Ya ukhti, nataka kuyatoa moyoni. Ya ukhti, ninakuhitajia, nataka kuzungumza. Nikamwambia inshallah, okay, nenda kasali al-maghrib na mimi nisali, alafu tutakaa tuzungumza. Basi akaja kuzungumza, kabla hajasema chochote Alilia akasema, wallahi simsamih dunia wa akhira. Nikalia mie na yeye, nikamwambia ukhti, nani huyo ulikuwa humsameh? Akasema mume wangu aliokufa, simsameh dunia wa akhira ya ukhti. Nikamwambia stahdi billah, hayo maneno mazito. Akasema najua, lakini simsameh. Asema niliishi kwenye adhab, adhab ya ukhti, adhab. Akanionyesha hala yake yote. Asema mimi napigwa, mimi sipewi kitu nyumbani, mimi natukanwa, mie nadhalilishwa. Miaka yangu yote niloishi naye hakuna siku moja niloishi na raha na yeye. Atoka huko asema alewa narudishiwa na polisi mpaka nyumbani. Najaribu asema kufunga funga milango yangu, asema kwa aibu na majirani, nisipate aibu majirani. Subhanallah. Akazungumza, nikamwambia na wewe katika siku zote hizi kwa nini miaka yote umesubiri? Nyumba yako, una kazi yako, subhanallah, kitu gani ulosubiri? Asema nimezaa naye na kila asema nikaenda kushtaki kwa wazee wangu, wazee wangu wanaambia subiri, la'allahu Allahu yahduthu ba'da dhalika amra, subiri. Asema na kila nikasubiri azidi kunidhalilisha, aniona huyu mtu la anihitajia. Subhanallah. Asema ya ukhti, mbakhili wa nyumbani kwake, mbakhili wa nafsi yangu mie, mbakhili wa kila kitu. Nikamwambia niletee vitu, ananiambia hii nyumba yako mimi sileti. Sasa swali langu pale kalivyosema, kaambia mimi gharibin, watu wa namna hivi, mbona mwanamme alokuwa anamiliki nyumba yake kwa jina lake na mwanamke akafanya kazi, mbona aisraf nyumbani akaleta hichi, mbona hasemi hii nyumba yako mimi sileti kitu? Gharib, gharib. Tuambiwa inna wanawake wengi wataingia motoni, faidha sijui wanaume pepo gani atakoingia. Hakika nina kisa nyingi akhawati, kisa nyingi lidaraja zanrusha usingizi katika maisha yangu, hakikatan wallahi siwadanganyi. Na kuna watu kama hivyo waniambia hasa, ya ukhti, zitoe kisa zetu, taban bila kudhukuru majina yao. Asema laalla wa asa waweza kunufaika mtu yoyote. Katika moja katika mimi nimeitoa hii kisa baada nilivyosoma hii ya ubakhili na vile alivyosema hamsamih mumewe, nikaisoma sayutawaquna ma bakhilu bihi yauma alqiyama. Hili ndio mushkila mkubwa. Emeji wewe mtu mkeo watoto wako hakusameh. Alipokufa mumewe asema naja kugundua inasema nyumba ya mtalaka wake alikuwa apeleka reshe na walisha na atoleshea kodi na awapa kila kitu, na mimi ni mke wa kweli, asema hanifanyii yote hayo. Ya ikhwanu rijal, hatuwachukii abadan, lano nyie ikhwanuna, nyie azwajuna, nyie sanaduna, innakum antum qawwamuna ala nisa. Qawwamuna ala nisa yani nini? Nyinyi ni aman, المفروض wanake wahtimi bi amani rijal. Subhanallah. Fatuwasemi vibaya, lakini twawaomba inna mubadilike juu ya wake zenu, muamil bima yurdhillah, lianna Mtume kasema rifqan bil qawarir, unacho walau kidogo, usikuwe mbakhili kwa mkeo na watoto wako, usiharibu maisha yako ukatazama mengine. Subhanallah. Huyu mwanamke nilokuelezeni kisa yake, wallahi minrusha usingizi, na sababu ya kurusha usingizi hasa mateso aliokuwa kaishi na kusema simsamih dunia wa akhira. Ya akhawati, ya ikhwani, tuko duniani, joto hatuliwezi. Hal tutaliweza joto la dhulma? Adh-dhulm dhulumat yawm alqiyama. Fala tabkhalu, msibakue mabakhili kwa mali yenu wala kwa mashair, kupenda wake zenu na kupenda watoto wenu. Wala wewe mwanamke pia usiwe mbakhili kwa mapenzi juu ya mumeo, wala bakhili kwa nyumbani kwako wala kwa watoto wako. Fa idhan akhawati, hii nimependa hii kisa moja moja, wallahi nakwambieni, kwa kisa milioni 1 labda 1000 wala sikujui nakwambieni. Nakumbuka siku moja kithrati ilikuwa kila siku za njia kisa za mambo kama hivi nzen, mpaka siku hiyo nikafunga telefoni yangu. Mume wangu akaniambia kuna, nikamwelezea, namwambia mpaka naona hichi kichwa chanzunguka, nauliza kwa nini tumefika daraja hii, ino hakuna mtu anamhisia mwenzie. Idhan Nasiha nilomnasih huyu mtoto wa kike au huyu ukhti fillah nilikuwa niko kwake, anaambia ukhti, na kuomba naona wazimu, yani nimesubiri bima fil kifaya, na sasa hivi naja kusikia mambo mengi alikuwa kafanya juu ya mtalaka wake na kadha na kadha, na mimi nimeishi katika ufakir. Nikamwambia ya ukhti, umeishi kwenye adhab na yuko hai, wataka kuishi kwenye adhab wa huwa mayit. Nikamwambia ishi hayatik, jaribu kusahau, jaribu kumdhukuru Allah, soma surat al-Baqara, namwambia kila siku, na mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila dakika kwa kumbuka, na shughulika na watoto wako, ishi maisha yako kama ulivyokuwa ishi mwanzo, kuwalea watoto wako. Hii ndio niloweza kumnasih, na nimetoka pale asema subhanallah, najihisi afadhali sana. Akaniambia tena na kuomba ukhti usinisahau. Akhawati alazizat, fa kitu kimoja tu tunataka kuzungumza kabla sijahitimu, alaina bidhikrillah, alaina bidhikrillah. Kila ukafikwa na mashakil, mdhukuru Allah kwa yaqin, kwa hub, ujua kama mie sina illa Allah, na kweli huna illa Allah. Yama watu wana mashakil fi dunia wakafata wazee wao warudisha, lakini ukamfata Mungu wako hakurudishi, bilaks akutabtab, akubembeleza, ukalala saa ingine murtah, laana wewe una Allah. Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqak wa khalaqani lan yatrukana. Sayyida Hajar kasema nini? Kamwambia Sayyidina Ibrahim, idha kan hi amr kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka Rabbuk, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala hatantupa. Hadha Sayyidina Hajar kwa yaqina alikuwa nayo. Fa idhan tayaqani ya ukhti, unalo lolote, una Mungu alokuumba. Wa anta ya akhi, ilikuwa unacho walau qalil, usio mbakhili kwa nafsi yako wala kwa familia yako. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyamah walillahi mirathu as-samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala أن نجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم اهدنا وثبتنا وردنا إليك ردا جميلا، واجعل يا رب ألسنتنا رطبا بذكرك. يا رب علق قلوبنا بحبك وشوقا إليك وقربا إليك وحب الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. أخواتي العزيزات, nikakaa muda sitoi na sababu zangu, na napenda kutoa nigokele aya tunavotoa, wala aya mbili tutoka kwenye faida, tupata faida, sio basi nitoe hivi hivi. Fajazakumullah kulli khair wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.